Ndugu zangu wa mlima, watu wa Mount Kenya, mahasla wa Mount Kenya, mama mboga wa Mount Kenya, watu wa bodaboda wa Mount Kenya, watu wa mkokoteni wa Mount Kenya, mliambiwa semeni dynasty mbaya, mkasema dynasty mbaya, mkasema semeni hatupangwingwi, mkasema pangwingwi, mkaambiwa mwenda mkule mbuzi za Uhuru, mkakula mbuzi za Uhuru, mkaambiwa mkata miti ya Uhuru, mkakata. Ati kwa sababu mlikuwa na hasira nyingi sana na Uhuru, ati kwa sababu alishikana na baba, ati kwa sababu alisalimiana na Raila. Sasa baba hajasalimiana na Ruto peke yake, amempatia mpaka mawaziri. Tunapozungumza sasa hivi, Opiyo Wandayi ni waziri, Joho ni waziri, na Joho aliwaambia atakuwa waziri, mkaanza kucheka tu, mkaanza kumkejeli. Sasa ni yeye ni waziri. Wale watu wameachwa kwa giza, wale watu wameachwa kwa barabara, wale watu wameachwa kwa roundabout ni nyinyi watu wa Mount Kenya region, kwa sababu hamufikiriangi, hamufikirii na kichwa vizuri, mnafikiria na tumbo zenu, mnafikiria emotionally. You don't take your time to think about your political future. Sasa with your numerical strength, mmeonyeshwa nyinyi ni bure kabisa. Ati tyranny of numbers. Tyranny of numbers inakusaidia na nini sasa? Moses Kuria wenu ako nje, Linturi wenu ako nje. Sasa mnajisaidia na nini? Bure kabisa nyinyi. Na tuliwaambia na hamkusikia, mkafikiria sisi tuko na wazimu, ati tuko na kichaa. Sasa nyinyi mko nje, nje ya serikali, mnakulwa na baridi huko kabisa. Mmenipata mahali mimi nimekuwa nikiishi. Nikamwambia huyu jamaa Ruto si jamaa wa kuaminiwa, hamukusikia. Ati hamupangwingwi. Sasa simkatae mpangwe sasa. Simkatae tuone. Simkatae. Mnapangwa bila kupenda msipende. Mnanyolewa bila maji. Mnanyolewa bila maji. Maanake hii ni siasa boss. Hii ni siasa na tushawaambia siku mingi sana na hamukusikia. Dynasty mbaya, dynasty mbaya. Hatupangwingwi. Uhuru anakunywa maziwa. Ati Uhuru amefanya. Sasa nini mnatuambia sisi sasa? Acha niwaambie, afadhali hiyo Uhuru wenu mlikuwa mnachukia.